Hello.
Vipi bwana?
Ah, safi mjumbe, vipi?
Safi kabisa za hapo.
Ah, salama bwana. Bwana sikia. Kuna vitu vipya leo vimeingia mwana.
Ah, mzigo mpya? Basi chapu nafika hapo.
Oya, so poa, njoo, njoo chapu.
Ah bwana, mimi nakukubali sana. Kwa hiyo ni black na black au ni black and white?
Ah, black and white mwanangu. Yaani uko wapi sasa hivi?
Kwa maana nipo kwa maamuza hapa.
Fanya chapu.
Hapa niko mbali sana, lakini kuna sehemu nilikuwa naelekea ila naweza nikakapita wala unajua hii hizi mambo ni unique.
Oh, oya, so poa, njoo, njoo.
On time yani hapa kama jeshi.
Haina noma bro.
Ah, basi sawa.
Haya.
Watu wanalalamika mjumbe, kesi hajui kujibu mjumbe, ana mambo machafu, ana mambo ya kebei, ana mambo ya kukera mjumbe, ofisini hapatikani. Yeba achagui wanawake.
Hivyo mzee. Tena bora tumekutana hapa. Nataka nikuulize kitu. Maana kuna rumors nazisikia na nina imani wewe ndio utakuwa umezitoa hizi rumors. Maana wewe ni fundi sana kubadilisha maneno. Naomba nikuulize, siku tunakutana leo mpige mwenzio kikumbo kati ya mimi na wewe ni nani?
Wewe.
Shajua. Na mimi nilijua huu uchizi wewe uachi mpaka ukufe. Sikiliza mzee. Kuna kitu ambacho unakiaminia na kijua. Kile kingwambara ngwambara chako kile kimapanga sha. Nimeshakitafutia dawa yake. Suni majibu utayapata. Alafu kitu ambacho ukijui. Yule mwanao mdogo yule. Nitamuoa hata bila mali yule. Sasa wewe jifanye unijui. Alafu wewe nitadili na wewe perpendicularly. Perpendi what? Perpendicularly. Sasa sinaga mbambamba mimi. Wewe nitakunyoosha. Subiri utanipata.
Onyesha umesoma shati. Mwangalia kibali chake kama mganga kienyeji.
Ona demu wako kiboko yao, yetamu yao, sukari yao, wakimona wishi shobo akicheka cheka nao. Ona demu wako kiboko yao, yetamu yao, sukari yao, wakimona wishi shobo akicheka cheka nao. Yeah.
Kwa kuwa nishaanza kupata hela, inabidi niache shule nianze kujitegemea ili niendeshe mambo yangu mchana na usiku. Yaani mpaka niwe tajiri mtoto mtaani. Yaani wale wote wenye chuki na mimi na watakuwa machawa wangu. Kama yule mwalimu wa Mase yule. Yaani yule lazima awe mfanyakazi wangu wa ndani. Baba na kakaangu Ndumba, tuwasikiza kwa chochote kile watakachosema. Yes, nishaanza kumpenda yule Mr. Location. Mbona namwaza sana? Au zile chips aliniwekea dawa. Ah, mawazo gani haya tena?
Ona demu wako kiboko yao, yetamu yao, sukari yao, wakimona wishi shobo akicheka cheka nao. Yeah.
Shamila. Mbona kwa taarifa nazipata kuhusu wewe na mjumbe? Una tatizo gani pale?
Sasa baba, kwani mimi kushirikiana na mjumbe kuna shida gani?
Unajua kabisa mimi napita naye. Bado naendelea kwa naye.
Alafu kwanza ungekuwa mtu mwingine ungemshukuru sana mjumbe. Kwa sababu katika viongozi bora wewe mjumbe ni kiongozi bora hapa mtaani. Si unaelewa?
Nimshukuru kwa lipi? Wakati unajua kabisa mimi napita naye.
Sasa vita vyenu na mimi yaani nahusiana vipi hapo?
Kwa hiyo mjumbe na mimi babako bora mjumbe.
Baba nisikilize kwanza. Mimi kama nilivyokuambia, bora wewe sio bora mjumbe, mimi hayo nihusu, mtajua wenyewe. Hapa cha kufanya wewe jiandae kwenda kijijini, nataka ninunue nyumba kakaangu akasomee, aende jeshini, akasomee jeshi. Kwa sababu tena mgegee wa mtaa yule, akina jeshini wanaweza akawa hata naniliu, akawa nani sijui anaita nani wale. Mimi ndo kama hivyo nishaongea nimemaliza, sina muda tena kubishana na nyie.
Ona demu wako kiboko yao, yetamu yao, sukari yao, Wakimwona weshi shobo akicheka cheka nao. Yeah. Demu wako kiboko yao, yetamu yao, sukari yao. Wakimwona weshi shobo akicheka cheka nao. Yeah.
Hivi Mzee Samjei, mbona upokei simu zangu?
Usipokee simu.
Ila
Sina maana hiyo. Hapa nilipo unavyoniona ninaumwa. Mjumbe aliniambia kikumbo kumbo.
ehe, subiri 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 subiri. Hivi mjumbe wenu ni spy au vipi?
Kumbo.
Ehe, subiri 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 subiri. Hivi mjumbe wenu ni spy au vipi?
Hata mimi mwenyewe simuelewi.
Unakumbuka kuna siku tulipokutana ile juzi hapo?
Ndio.
Nilienda kwa binamu yangu. Anazo picha zangu nilivyoingia, nilivyoenda kuoga, yani kila kitu anazo.
Wewe alijua kama umeenda kwa binamu yako.
Sasa mimi nitajuaje? Si ndio maana nimekuuliza.
Na umeendaje? Kwa nini umeenda kule? Paswa kuniruhusu.
Jamani, umtami kwa hiyo unataka kuniambia ndugu zangu wote unajua? Mimi sijui. Kwanza hebu tuachane nayo kwanza. Vipi kuhusu hiyo kodi?
Ila kodi sio sasa kukupa, nitakupa. Ila huu mkono unavyoniona unaniuma. Unafika milioni 1.
Yaani tangia nikuambie kwamba nina shida na kodi, ndio unaanza kunipa matatizo kibao. Mbona mwanzo hukuniambia hayo matatizo?
Sasa nilipata ndio mtendo nilipata wewe mbuzi ulivyo.
Aya, basi sawa, sawa. Kwa hiyo kodi napata au?
Utapata lakini sio leo. Naomba ongea naye vizuri akuelewe.
Wewe mzee Samjei.
Ili kutusaidia.
Mimi ngoja niende zangu kazini maana hapa niliaga mara moja. Ile ikifika jioni hujanigaia mimi naweza nikaleta hapa vitu vyangu. Umenielewa?
Na demu wako kiboko yao, yetamu yao, sukari.
Twende tukachume mayai. Kipindi hicho nilipokuwa msanii, nilikuwa nacheza ile ngoma ile, eh? In the morning, in the morning, in the, inde, nilikuwa naua.
Afande Mayai.
Na bosi.
Hivi una shida gani wewe? Hivi nimekuita hapa kufanya kazi, umekuja kucheza cheza, kuimba kucheza cheza hapa au? Na nimekuja kukulipa hela bure hapa.
Bosi samahani.
Samahani yani na maana tunapelishana, ina maana mtu aliyetoka hapo unajua anatoka na nini?
Bosi nilipitiwa kidogo.
Eh? Ina maana unaimba imba unacheza cheza muda wote inakuwaje aisee? Nitakufukuza kazi.
Na demu wako kiboko yao, yetamu yao, sukari.
Bwana mjumbe.
Safi kabisa.
Vipi kaka?
Bwana, simu yako naiheshimu sana.
Hamna shida sasa, hamna shida.
Aise, niambie.
Hamna shida. Fresh Kama nilivyokuambia.
Kama kawaida. Hebu nipange.
Oya, kama nilivyokuambia, yani kule chumba cha mwisho kule. Kama nilivyokupigia, nilivyokutonya. Kaka umekuja na zana?
Ah bwana wewe unaendaje? Unachekesha sana. Unaendaje shambani unasahau jembe wewe?
Mjumbe isee hatari wewe, yani wewe ufeli, yani huwezi kusahau yani.
Nafanya kazi kiprofessional mimi.
Au sio?
Mimi bwana, yani kati ya kitu na kielewa kwako ni kwamba unipitishii vitu vibaya.
Ndio mjumbe. Una mambo wewe.
Mambo yetu sasa nisikia.
Ah, mjumbe.
Nisipoteze muda.
Nenda sasa. Kile kile cha mwisho kule. Sawa. Ah, ila naye mjumbe.
Mjumbe, Uswahilini hakuna mtoto jokari unapigwa ngeta.
Hatari.
Uswahilini hakuna dogo kitwanga tunapepeta.